Habarika ndani ya Data za Kitaa. Kama kawaida nakuletea data na takwimu mbalimbali kuhusiana au kulingana na mada yetu. Leo tutaongelea kuhusu ukatili wa kijinsia, lakini nitaangalia haswa ukatili wa kingono dhidi ya watoto. Na ninaposema watoto ni mtoto wa kike au wa kiume aliyokuwa chini ya umri wa miaka 18. Kutokana na ripoti iliyotoka mwaka 2009, ripoti hii ilikuwa ikiangalia kuhusu ukatili dhidi ya watoto. Ilionyesha kwamba kuna aina mbalimbali ya ukatili. Ukatili mojawapo ukiwa ni wa kisaikolojia, kingono, kimabavu na kiuchumi. Lakini ripoti pia iliashiria kwamba kuna watu mbalimbali katika jamii ambao wanahusika katika kufanya ukatili dhidi ya watoto, ikiwa ni walimu, wazazi au walezi na majirani. Na watoto mara nyingi huwa wanawatambua watu ambao wanaofanyia ukatili. Ripoti pia iliashiria kwamba mabinti na vijana waliofanyiwa ukatili kabla ya kufikisha umri wa miaka 18, ikiwa ni kwamba kwa wasichana ni mabinti 3 kati ya 10 na kwa vijana ni kijana mmoja kati ya 7. Unapocheki ripoti mbalimbali ama ninapoangalia ripoti mbalimbali kusoma hili kuja hapa kukuhabarisha wewe, nimegundua ya kwamba umri au rika inavyozidi kupanda ndio pia ripoti au kesi nyingi kuhusiana na ukatili wa kingono zinakuwa zinaripotiwa. Swali la muhimu la kujiuliza wewe unatazama hivi sasa ni kwamba kesi hizi zinazidi, je, ni kwa sababu kijana anapozidi kukua anapevuka na hivyo kuleta matamanio, au ni kwa sababu kijana anapozidi kukua anakuwa na akili na anajua ni sehemu gani aende ili kuweza kupata msaada na hata hatimaye kupata haki yake anapofanyiwa ukatili wa kingono. Ukiangalia Temeke, kutokana na ofisi ya ustawi wa jamii ya wilaya ya Temeke ilitoa ripoti mwaka 2017. Ripoti hii ilikuwa imelenga mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita. Ilionyesha kwamba Temeke inaongoza kwa idadi kubwa sana ya ukatili wa kijinsia. Na ripoti inaonyesha kwamba kwa ujumla kuna zaidi ya kesi 3500 ambazo zinahusiana na ukatili wa kijinsia. Na lakini ukatili wa kingono iliongeza, yani kesi za ukatili wa kingono ziliongoza zaidi. Kwa hiyo sasa ukiangalia kwa vijana kwa wilaya ya Temeke kutokana na ile ripoti, mabinti yani inaonyesha kwamba kulikuwa kuna kesi 207 na kwa vijana wadogo wa kiume kulikuwa kuna kesi 59 na walichukua rika au umri katika miaka 5 mpaka 14. Unaona jinsi gani kwamba mtoto kabla hata hajafikisha hata miaka 17 anakuwa anakutana na vitendo vya ukatili wa kingono. Hivyo basi kuna umuhimu mkubwa zaidi katika jamii na wazazi na walezi kuto kumaliza kesi za kingono ambazo watoto wanafanyiwa majumbani, kwa sababu natambua kwamba sijui inakuwa ni aibu ama ni nini, familia wanamaliza hizi kesi majumbani. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa wazazi kushtaki watu ambao katika familia wanafanya ukatili dhidi ya kingono. Kumbuka kwamba usiposhtaki tunafuga, samani nitatumia hili neno, tunafuga wabakaji ama tunafuga watu ambao wanalawiti watoto katika jamii, na hivyo tunafanya vita hivi kuwa vigumu zaidi. Na kumbuka kuna madhara mbalimbali kwa mtoto wa kiume au wa kike akipata ukatili wa kingono. Kwa sababu gani? Mtoto wa kike anaweza akaathirika afya ya uzazi, lakini mtoto wa kiume anaweza akazoea ngono ya jinsia moja, kwa sababu hii ni ngono, yani tuseme amezoesha kwamba jinsia ya kiume na jinsia ya kiume kufanya mapenzi. Mwisho wa siku tunakuwa tunambagua huyu mtoto katika jamii kwa sababu ya matendo ambayo anayafanya. Lakini inaweza pia kufanya mtoto anavyozidi kukua akazidi kukumbuka alichofanyiwa, kikazidi kumpa stress, akashindwa kujithamini yeye kama binti ama yeye kama mtoto wa kiume, na mwisho wa siku hata kujiingiza katika madawa ya kulevya. Tukumbuke kuna athari nyingi zaidi, na kiafya pia kuongezea ni kwamba wanaweza kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi au ya magonjwa ya zinaa. Kwa hivyo kuna umuhimu wa familia, haswa walezi na wazazi, kujaribu kutengeneza uhusiano wa karibu na watoto wao ili watoto waweze kusema wanapopata ukatili wa kingono, yani wanaweza wakashtaki kwa wazazi wao. Lakini pia kuna umuhimu wa kumap, yani vituo vyote ambavyo vinatoa msaada kwa watoto ambao wameathirika Kwa kutokana na ukatili wa kingono, ili kusaidia jamii kwa ujumla kuweza kupanga mikakati na hata kutoa misaada katika vituo hivi ambavyo vinawaathiri niseme waathirika ambao wamepata watoto zaidi ambao wamekutana na changamoto hii. Na pia kuna umuhimu wa serikali na ustawi wa jamii kwa ujumla kufuatilizia maendeleo ya mtoto. Je, huyu mtoto anapata huduma ya afya, lakini pia kisaikolojia, je, anatibiwa? Ndio ili mtoto asije kujiingiza katika mambo mbalimbali kama ninavyosema madawa ya kulevya na hata labda kuzoea tabia fulani hivi ambazo si sahihi katika jamii yetu. Kumbuka ya kwamba mchango wako unahitajika sana katika kupinga na kupiga vita dhidi ya ukatili wa kingono haswa kwa watoto. Najua katika jamii yetu kuna aibu fulani na hatuongelei hii mada zaidi. Paza sauti yako, mlinde mtoto. Ulikuwa na mimi Rehema Pascal ndani ya Habarika.